Mara nyingine Kalonzo, nikikuaddress directly, umesaliti jamii yenu, umesaliti jamii yenu kwa sababu ya jambo limoja. Sisi tumeingia mahala pale chini ya misingi miwili. Kama wanabomoa tuenda kuwasaidia kubomoa, kama wanajenga tuenda kuwasaidia kujenga. But nyinyi jamii ya Kamba Nation hamjawahi kujua jinsi ya kupura mawe, hamjui jinsi ya kurusha mawe. Hakuna revolution yoyote mtawahi kuja kuletea katika ino nchi kama hamjui jinsi na vile ambavyo mawe huwa inarushwa.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Sasa nataka kusema hivi kama Mkenya wa kawaida ni kwamba Wakenya ni kama mko na shida ya akili, kwa sababu tayari nimeona juzi nikiwa hapa Mombasa, Wakenya tayari wamesahau shida ambayo wanapitia katika maisha ya kiuchumi, kwa sababu hata hao watu ambao wametoka ODM wameingia katika serikali ambao wanatarajia kuchaguliwa kama waziri, sio suluhisho ya Kenya hii, sio suluhisho, Mr. Speaker, kwa sababu saa hii hakuna mtu anaongelea mambo ya uchumi, mambo ya maisha ya watu vile kutaenda. Wanang'ang'ana tu na mambo ya viti, nani atakuwa waziri mkuu, nani atakuwa waziri, nani atakuwa balozi na mambo mengine. Sababu mimi nimeshangaa hapa Mombasa mahali ambapo niko saa hii. Watu wamefurahia sana wakishangilia huko Feri, huko Kilifi, wanasema tumeshukuru kwa sababu umetuchagulia kijana nyumbani. Sasa huyo kijana nyumbani tutatamkula? Shida yenye iko Kenya hili sio suluhisho ya mawaziri. Sasa nataka kusema ya kwamba hawa ODM wameenda huko kwa ajili ya matakwa yao, na kwenda kwao huko sio suluhisho ya Kenya hii, Mr. Speaker.
Napenda nikapate kusema hivi. Kwanza nasema asante Mr. Speaker kwa ajili ya kunipatia order, honorable members, kwa ajili ya kunipatia hii nafasi. Kwanza ningeanza kwa kusema hivi. Kitu ambacho Raila Odinga umepata kutufanyia sisi kama jamii ya kutoka sehemu za ziwa, mbinguni utaingia. Mbinguni utaingia, na hiyo ni historia ambayo ilishinda hata baba yako. Mbinguni lazima utaingia. Kuna jamii ambayo walikuwa wamepata kuzoea katika ino nchi, yaani nchini Kenya tuko ndani ya same prison. Prison ni moja, lakini ndani ya hii prison sote ni kama maabusu, na hapa kuna wengine ambao vifua vimetoka, matako inashuka, wamenona, mili inakuwa ukiangalia ngozi imekuwa laini kweli kweli. Then and after wanatuambia kwamba sisi sote ni mahabusu. Hii inatuingia kwa akili kweli? Sote ni mahabusu kivipi wakati hapo sisi tuendelea na kukonda? Na nyinyi miaka nenda miaka rudi mnanona, na tukiwauliza wanasema eti ya kwamba ni bidii yao. Bidii yenu. Na tukiwauliza wanasema kwamba in the name of kahawa na majani chai na ni bidii yao. Bidii yenu kweli? Cheni kucheza watu akili. Here comes the point, Mr. Speaker. For the first time, hii ndio njia peke yake ambayo itahakikisha kwamba hata hizi jamii ndogo ndogo wanaweza wakaja kapata kupeperusha bendera ya Kenya. Na tumeona kwa mfano mzuri zaidi wizara hiyo ya trade ikielekea sehemu za Kwale kwa Salim Mvurya, so that wasiwe watu ambao kila mara wanabisha, wakifika waingie, Mvurya wafungulie milango waingie. Na sisi pia jamii kutoka sehemu za huko, tukifika sehemu kwa upande wa cooperatives, wakati tunahitaji mikopo, tufunguliliwe milango tuingie, sio jamii moja tu mwaka nenda miaka rudi. NSIS report ina indicate very clearly ya kwamba hichi kitendo ambacho kimetendeka juzi haikuwa kwa ajili ya mambo na masuala ya bajeti. Hii swali ilikuwa ni mambo na masuala ya bajeti na pia masuala ya kisiasa. That's why unapata kuona kwamba ili wapate kutatua haya matatizo ilibidi wapate kuyatatua katika njia gani? Katika njia ya kisiasa. Ili wapate kutatua tatizo ilikuwa lazima wapate kuitatua katika njia ya kisiasa. That's why tunaongea kuhusu agreement. Wakakaa chini, wakaja kapata kuamua. Ruto akaja akasema, baba, mimi nimelemewa. Hawa jamaa wameamua wanachoma nyumba yangu na wanachukua pamoja na watoto. Sasa utanisaidia namna gani? Raila naye pia alipokuja akamwambia, ili nipate kusaidia itabidi uniruhusu nipate kuingia ndani ya bedroom.
Na ni kweli akamfungulia kupitia kwa mlango wa nyuma. Raila kuingia ndani ya bedroom, ameingia na kampata mke wake Ruto yuko hapo, Rachel, na kakanyagana naye na akamwambia dawa imesha. Sasa hii mbembe mbembe imebakia huko nje. Raila anamwambia tulia, funga milango, tulia. Mimi namalizia, tulia bana, mimi kila siku siongea hapa. Tulia, tulia. So, ngoja, ngoja, sawa, mimi na respect uamuzi wako. I'm going to the point. Wacha nimalize. So, mimi nikipata kumalizia napata kusema hivi. Ndugu zanguni, jamii ya the Kamba Nation, jamii ya Kamba Nation, Kalonzo Musyoka, kwa mara nyingine Kalonzo, nikikuaddress directly, umesaliti jamii yenu. Umesaliti jamii yenu kwa sababu ya jambo limoja. Sisi tumeingia mahala pale chini ya misingi miwili. Kama wanabomoa, tuenda kuwasaidia kubomoa. Kama wanajenga, tuenda kuwasaidia kujenga. But nyinyi jamii ya Kamba Nation hamjawahi kujua jinsi ya kupura mawe, hamjui jinsi ya kurusha mawe. Hakuna revolution yoyote mtawahi kuja kuletea katika ino nchi kama hamjui jinsi na vile ambavyo mawe huwa inarushwa tu. We have struggled enough kwa miaka mingi kufika mahali ambapo today tumepata kufika. Kwa ajili hayo machache, kwa ajili hayo machache nasema hivi, nimemalizia. Naona kelele ni nyingi, wacha wamalize.